Unakuta leo watu wakiwa na masherehe kwenye maharusi, watu wakifika huko sala zao zinakuwa ni mtihani. Akitoka huko kwenye sherehe yake huko anakuja kupiga sala zake za mchongo nyumbani, kuja kuunganisha unganisha sala. Umekuwa msafiri, ulikuwa safarini, si ndio? Unaungaunga sala. Wa mama harusi, nadhani huko mnanisikia huko nyumbani, kwa mama harusi, siku ya harusi zenu amwagi mnaswali, unashinda kuswali kwa ajili ya kichendao, unashinda kuswali. Yani kuna wakati neema zetu, ile ni neema. Kuna wakati neema zetu tunazitiaga nuksi sisi wenyewe. Kuna wakati neema ambazo tunazopewa na Allah tunazitiaga ndani yake nuksi sisi wenyewe. Kesho kesho kutwa ukianza kupigwa mangumi kule, unaanza kutupigia kelele. Siku hizi wanakuwa hawaongei. Siku hizi ni kwenye status. Utaijua tu kwenye status WhatsApp. Yaani inakuwa watu wanakuwa wanajua hali uliomo nyumbani kwako kupitia status zako za WhatsApp, status zako za Facebook, watu wanajua. Mitandao hii ya kijamii leo imewaharibu watu. Mke na mume wanakuwa hawajibiza, yani wanaishi nyumba moja, wanakaa pamoja, hawajibizani live hivi, wajibizana kwenye status. Mke ameposti, mume naye anafanya nini? Anajibu naye kwenye status yake, naye anaposti. Ala, hili ni tatizo, hili ni janga limeikumba jamii yetu. Mke anaposti kule maneno maneno yake kule, anaposti taarabu, haunitishi, haunipeleki popote, majungu yako hayanikondeshi, posti kule. Na mume naye anaposti kule kwenye status. Mwanamume ni mwanamume tu, hata wewe mfupi, naye anaposti kule kwenye status. Vijembe. Sasa kuna nuksi ambazo tunaziwekaga kwenye neema zetu. Miongoni mwa nuksi ambazo wanaziweka wakina mama kwenye ndoa zao, kutokuswali. Yaani huko unafanya jambo la kheri na unaingiza ndani yake shari. Akishatoka kule saluni, wanawapeleka kule saluni kule, nakwenda kule saluni, unakutana amekwenda saluni, mida yao ya kwenda saluni, unakutana naye inakuwa ni masaa 3, saa 3, saa 4, saa 4. Jamani nasema uongo? Si ndio mida hii? Saa 3, saa 3 hivi, saa 4, saa 4 ya asubuhi. Ndio mida yao hiyo. Anaingia saluni pale, anapigwa poda, anapigwa premiere couche na deuxième couche. Shaka na nani hii? Poda iko na couche. Anapigwa premiere couche na deuxième couche. Kuna mwanamke ambaye ukimwona siku ya ndoa yake wakikwambia huyu ni fulani, utabisha, usema sio yeye. Unabisha ndugu yangu. Amepigwa premiere couche na deuxième couche. Tamsahau sheikh. Siku hizi wana makeup hata ya kupunguza pua. Makeup, yani kapua kanaonekana muonekano fulani fulani hivi. Unaona anakuwa na pua. Anakuwa anaona pua kubwa hili hatari. Na hii pua imekaa kama andazi. Anafika na nani? Anawatengeneza makeup pale. Pako wengine vitu ambavyo wanavaa vya kuweka pua sawa, si ndio? Wanawake wanatumia vitu kama hivyo. Anatumia, yani maana anakuwa anakavaa kale kitu, akiwa yuko nyumbani anakavaa kale kitu kwa kuweka pua sawa. Tena kabisa wanakaa wanajisifu kabisa, wanakaa wanaongea.